Nafikiri hata nyie DM zenu huko zimechangamka kama ilivyo ya kwangu. Anauliziwa Faisal Salum Toto.
Feitoto.
Wanayanga wanaulizia vipi hivi hamjamuona huyu mtu uwanjani? Yaani wao wanataka tumzungumzie Fei, na kwa sababu hatuna hiana tumzungumzie Fei, performance yake. Of course kwa mchezaji mmoja mmoja wengi walifanya vizuri katika kikosi cha Yanga.
Yeah. Kwa Faisal Salum nafikiri Nabi amedefine position ya Faisal kwamba kafungua kamba, yaani tunasema ni kama mbwa ujue unamfungua kamba afu unamwambia ondoka, anaenda sehemu yoyote.
Yeah.
Kwa ni kama vile Nabi amefungua ile kamba na kumwambia Faisal, we nenda, nenda and play, nenda mbele, fanya unavyoweza kufanya, piga mashuti, funga magoli unavyoweza kufanya.
Be free.
Nafasi anayocheza Faisal katika world football, sio tu Tanzania, katika soka la dunia ni moja ya nafasi ngumu kweli kweli, kwa sababu 50% 100 umezigawanya mara mbili. 50% unaweza ukacheza goli umelipa mgongo, kwa sababu itabidi upokee mpira kutoka kwa wenzako, goli umelipa mgongo. Lazima ujue nini kinachoendelea sehemu uliyokuwepo kwa wakati huo, ili ukipata mpira uweze jinsi gani ya kugeuka. 50% mchezo utauona mbele yako, manake uwe na uwezo wa kuiona pasi na kuipiga. Wachezaji wengi duniani pasi wanaiona, kuipiga ile pasi ndio hapo unapotofautisha mchezaji okay na mchezaji wa hali ya juu. Kwa kuna muda atakuwa anauona mchezo, inabidi uchaguzi wake wa pasi uwe sahihi. Na kucheza namba 10 sio lazima ndo uwe playmaker.
Yeah.
Unaweza ukawa tu ni kiungo mshambuliaji. Nafikiri mimi kwa mtazamo wangu, Yanga Fei wasimpe majukumu ya kuwa playmaker. Wampe tu majukumu ya kuwa advanced central midfield, kiungo mshambuliaji wa kati. Kama mtu wa kupiga pasi wakisogea juu, nafikiri kuna kipindi Etienne aliwahi kumtumia Farid Musa kama namba 10.
Yeah.
Farid Musa ana uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi za mwisho, zile za chini. Tumeona hata ile mechi dhidi ya Simba. Asahau hiyo, mtu mwingine anaweza akasema ni kwa sababu kapiga pasi ya mwisho ndio maana unasema hivi.
Sio hii tu, kuna ile ya nyuma ya moja moja ambayo alicheza kama namba 10.
Ni mechi nyingi sana. Yes.
Uliona na?
Anajua sana kupiga. Kwa hiyo anaweza akawa playmaker lakini anaotokea pembeni. Afu Faisal, we nenda tu mpaka kwenye box. Kuwa karibu na mshambuliaji. Finish zote kama ile ambayo aliweka nafikiri kwenye chest akapiga.
Yeah, afu akapiga volley
Kwa hiyo wewe sogea, mipira yote inaanguka piga, fanya movement kwenda mbele.
Akapiga.
Lakini swala la kuchezesha timu nafikiri kila mchezaji ana nguvu yake na udhaifu wake.
na udhaifu wake.
Faisal kwangu mimi katika miaka milioni sio playmaker bali ni kiungo mshambuliaji.
Sawa.
Sports Arena.